Kitu cha lazima ni kwamba mkuwe na mwenendo unaolingana na mafundisho ya habari njema ya Kristo. Haleluya. Naendelea. Kwa sababu hata kama nikuja kuwaona au hata kama nisipokuja, nipate tu kusikia kwamba mnasimama imara katika nia moja, na kwamba wote pamoja mnapigana vita kwa ajili ya imani inayotokana na habari njema. Haleluya. Mimi naendelea. 28. Msiogope adui zenu hata kidogo. Hii itakuwa kitambulisho kwao kwa kuhakikisha kwamba wanapotea. Lakini kwenu ni kwamba mnaokolewa, na hii inatokana na Mungu. 29. Tuko pamoja? Kwa maana Mungu amewapa ninyi neema ya kumtumikia Kristo, na si kwa kumwamini tu, lakini vile vile kwa kuteswa kwa ajili yake. Na sasa mnashiriki pamoja nami katika vita, ninyi mlioona nikipigana vita ile ile, hata sasa mnasikia kama ninapigana vita ile. Baba yangu, asante kwa ujumbe huu. Ni maandiko, lakini ulinifunza nyuma ya kila neno kuna roho. Na imeandikwa, andiko linaua, lakini roho anapatiza uzima. Na ni pale niliko asubuhi ya leo, ninataka roho iliyo nyuma ya maandiko haya yakalete mabadiliko makubwa katika mpendwa tunaye naye hapa. Tukuza jina lako asubuhi ya leo, ili maisha ya watu hawa yapate kukutukuza kila pahali wanapoelekea. Itimilike andiko inayosema ya kwamba ni ajabu Mungu asiyeonekana alionekana katika mwili. Baba, maombi yangu asubuhi ya leo na nia yangu na kilicho ndani yangu, shabaha ya neno hili ya maandiko haya ni kwamba mwili ya mpendwa iende kushuhudia Mungu asiyeonekana. Ifike kiwango ambacho waliomtafuta Mungu kwa njia ya matendo na vitu fulani wasimtafute huko, wamuone katika mwili ya mama huyu ama baba huyu, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Haleluya. Asubuhi ya leo kuna kitu cha muhimu katika maisha ya wokovu. Walio wengi mnasema wamesema wameokoka. Na tumefika kipindi ambacho hatutakatala wokovu ya mtu. Mtu akasema nimeokoka, unasema asante. Kwangu ninayo tabia, ukaniambia nimeokoka, mimi nasema merci, nitajua pale mbele. Kwangu wameogopa. Ndio sana. Hata utakuja na moto ya aina gani, mimi najua kuna utofauti ya moto unaowaka kwa mbio na ile inayoenda pole. Unaweza sema unaokoka paka unawaka. Mimi najiuliza, je, hii ni moto ya roho ama kuna vitu ambavyo vinamchanganisha? Nitanyamaza, nitasema Baba nisaidie, nitajua pale mbele. Haleluya. Maana tumeteseka, tumesumbuka. Kuna kipindi ambacho mtu anaweza onekana ameokoka, anakuwa ni mtu ya Mungu, mtumishi ya Mungu, kwa nje unasema haleluya, lakini ndani hamna kitu. Kumbe asili ya kuzaliwa kwake, anazaliwa toka madhabahu bandia ya familia yao. Baba yake alikuwa mchawi, katika jamaa yao kuna kifungo ya damu, na ni pale ambapo kuna manju ya dini, maana manju ya dini iko katika Habari ya Kaini na Abeli. Na watu ambao wamezalika chini ya jamaa ambayo mna roho ya umwangaji wa damu, mlikuwa mizimu inayoitwa tiara. Ni watu ambao wanapenda kutumikia Mungu lakini maisha hamna. Na ni kizazi ambacho mnatoka mapasta, mnatoka waimbaji, mnatoka watu gani? Maana ukasoma vizuri, Kaini na Abeli wote walimtolea Mungu. Yaani vita yao ilikuwa vita ya madhabahuni. Na watu kama na wale wakitangulia kwenye kazi, mtawaona kwa nje ni watumishi, mtawaona kwa nje wameokoka, lakini ndani mwao wanafiki, hamna kitu. Watasoma maandiko vizuri mpaka utaelewa, nasema haleluya, nimempata mtu ya Mungu. Lakini kesho usimwangalie kwa leo, muweke mbele kwa muda wa miaka, utamtambua. Utamtambua. Halo. Maana kuna mapokezi aliyopokea toka baba zake. Mimi naongea nangu ameokoka, nasema Mungu anifungue. Maana familia yangu huwa ni kizazi cha mapasta. Nimeelewa Biblia zilikuwa zinanuka kwenye makwapa yao, lakini ndani mwao hamkukua kitu. Maana mwisho ya ule sokulu yake miungu ya mawe ilimkamata, alimalizia kukua mwenda masimu pamoja na kole pastoral. Leo simo. Leo simo. Pana watu ambao wameingia kwenye kazi, unawaza wamepita kwenye mlango, kumbe walipita kwenye matundu ya madirisha. Hawakufika Goligota. Goligota inalokota mtu kwenye dhambi, inampeleka mahali pasipokuwa uchafu. Ulilokotwa na nani? Kuna kitu cha lazima maishani mwako. Halo. Pana kipindi ambacho wengine wametokea, tumewaona. Kwangu kuna binti ambaye alipoingia alianza kutabiri na kutetemeka, nikasema nitaelewa pale mbele. Nikanyamaza, mtu ya Mungu. Nikanyamaza, nikasema Mungu hapa unisaidie. Haleluya. Unifanye nini? Unisaidie. Maana ni mtu aliyezoea vyumba ya maombi. Alivizoea mpaka aliitwa mshakazi. Akasema Baba, fungua macho yangu. Uyafungua nini? Nikamwona kwa nje. Kuna kipindi nasema nimepata, akumbe nimepatikana. Tulipanda muda mrefu, tuliwasha moto madhabahuni, akumbe kwa nje ni nabii, ndani ana pepo ya uaguzi. Nikafuatilia kilimini, nikapanda viwango, nikaenda angalia asili ya kwao, mizimu iko na nyumba zingali hapo hapo. Uko wapi? Ni watu ambao ni wepesi kwa kusikia, lakini kuishi hawawezi. Maana hawajawahi kufika nini? Goligota. Amen. Haleluya. Na lile ndio inatutesa kila leo. Tumeteseka muda wa siku. Ninasema niko nasema kitu kia lazima ni kuwa na mwenendo unaolingana na mafundisho mliyopokea. Kitakacho tutofautisha Butembo ni wakati maisha yetu yatafanana na ule Kristo aliyetuita. Si maneno ya kuomba, maana na wachawi wanaomba. Wanaomba. Usitudanganye, wanaomba. Kuomba ya wachawi wanatamu kulaula, banatabiri. Eribu angana njo kuomba ya wachawi.
Njoo kuomba ile. Asa umeleta kia tofauti njoo cha wapi? Njoo kia wapi? Hata wao wanatabiri. Halo. Kenye kitatofautisha mtu ya Mungu ni wakati maisha yake yanafanana na mafundisho aliyopokea. Angalia maisha yako yanafanana namna gani? Pima, jichunguza. Abandu bashalirai, batai bashalirai, batiyo buliye kamotwa na ule redio. Badiwa bashalirai, batai bashalirai, batiyo buliye kamotwa na ula nechitwa. Nebega nayo inaita ne permanence inayo. Ne rihimbe permanence ne bitumi na bebe naye. Eshombenesha Yesu kasisha vyasha maulu. Eshombenesha Yesu kaono musasi uwe. Uko wapi? Mama. Mama. Kama maisha ya wokovu inatofautishaka mtu na zamani, na kama watu wameshindwa kubadilika kutufata, ni kwa sababu maisha yetu yamefananishwa na yao. Mpendwa, pima angalia kile kingali kinakufananisha na wapagani. Je, chenye uangusha asubuhi ya leo. Usipemuke. Nilikuwa niko ninahubiri injili, ilichanganisha kazi ya dhehebu kule kwangu. Nikasema watu wameitwa wizi hata ndani ya kazi ya Mungu. Nikasema kwetu wanasema tunaenda kukanisa, kwenda kukanisa ni kwenda kushamba ya nini? Ya chisomo. Sasa wewe peke unajitoa, unaenda tumika, unasema unatolea Mungu nguvu yako. Mimea yenye iko pale wakati tatipuka tena huko wa kwanza unaenda kata somo leo ni ya kanisa, ulimurahi. Ulimuhi, ulimurahi. Na ile imekamata walio wengi ni wizi hata wa sadaka waliotoa kwa Mungu. Abrahiba nayo. Abrahiba nayo. Ukande hai. Ukande hai. Nikasema nti wapendwa, moto ya Gehanamu hamutaenda kuni ya miratusi ya mnajua. Makuni ya Gehanamu ni watu. Kadiri vile unavyofanya dhambi, manake uko unakauka bie ili uingie moto vizuri na uwake bie. Endelesha maisha ya dhambi pamoja na jina la Yesu, utawakaka vizuri zaidi kuliko wengine. Maana ukitaka kuni wake bie unawekea nini? Mafuta. Inawakaka zaidi kuliko ile yenye haina mafuta. Ndio neno la Mungu ni kama vile linatengeneza, linakustahilisha. Unajipaka kwa nje lakini ndani hamna kitu, utawakaka bie sana. Kitu cha lazima katika maisha ya mtu ambaye ameokoka ni kuwa na maisha na mwenendo unaolingana na mafundisho aliyofanya nini? Aliyopokea. Uko wapi? Pima, chunguza maisha sasa. Wakati anasema ya zamani imepita na yote inakuwa mapya, ina maana wakati unasimama, unajichunguza wewe peke na hakuna mwingine, unasema kulingana na sura yangu ya leo, Yesu akikuja mwa hii maisha nitaingia. Amena. Na ukajikuta kuna tabia ambazo mwenyewe umeshindwa kuziacha, mimi nakwambia si tabia ya zambi, ni mizimu. Na baba huo naye kwa nabiatia. Era ngahi kokola ya mochisomo hiyo. Hikabi katisirwa hata hike Goligota. Inga.
Maana mwenye alifika Golgotha, ubishi yote inafanyaka nini? Inaishaka. Lakini hiyo ubishi mkazi ya Mungu ni kusema Golgotha ya kulokota. Amina. Na maandiko nasema mkitabu ya Mezali nasema hivi, wote ambao wameishi mwenendo safi, wako na nia safi, wanaitwa marafiki ya mfalme. Urafiki ya Kristo na mtu inatokana na maisha matakatifu anaye. Kitabu ya Mainani ya Zaburi nasema watakatifu walio duniani ni wale ambao Mungu anapendezwa bila walio mbinguni. Watakatifu walio wapi? Duniani. Roho utakatifu ngabone. Nakubura mwana wa kwanza wa shetani. Bilorikati wale kwa wanawake wenye mimba na wenye kunyonyesha, siku ya kuja kwa nani? Mtoto wa kwanza wa shetani anaitwa Bongo. Bongo. Shetani ni baba wa nani? Ni kusema kama asili ya uongo ingali ndani yako, hauna mbingu. Ulumaye kuchokonda eke, lakini ukayo mamurero. Ulumaye kuchokonda eke. Waimbaji mnayo? Mnayo lakini. Ninyamaze kwanza. Haleluya. Wamama, simama kuzamu yako ukijua ya kwamba Bwana yako ni wa mwili, haiko wa roho. Lakini roho yako ikapata Mungu mwenye uwezo, inaweza kumfuta kutoka Zambia na kufanana. Sina kila chisoma. Tuko mtere yenye tuko mleo kwenye nasadi, tunashuka kwenye bonde la kukata maneno. Rendezvous ni mtere, haiko hapa kunini, hapa kumazabahu, hapa kutisoma, hapana, ni maparcela zetu di. Safina hayo yenyewe ilisimama. Safina ikasema niko na dirisha, niko na mlango, anaitwa safina. Na nyumba naye ikasema safina usituintimidate, na sie tuko na milango, tuko na madirisha. Edaere wewe mlango naweza kuwa mame, si tuko na milango na madirisha. Safina ikasema sina ubishi, hata kama una mlango na dirisha na mimi nina mlango na dirisha, merci, ile haitishi, si bote kuliko kuzozana kuletana fujo hapa, tushukie mtere, bonde la kukata maneno. Ilipofika muda ya tere, maandiko nasema pale mtere. Leo usiniambie niko mwimbaji ninaimbia Mungu, rendezvous ni mtere. Ukuwe pastor, ukuwe mwimbaji nani? Hapana, mwache macheo, rendezvous ni mtere. Rendezvous ni wapi? Hapana kutusumbua. Kwangu sina ile ubishi. Ilifika kiwango ambacho waliniambia nisihubiri tena ibada ya maziko na ya vilio. Nikasema sawa, maana ninapohubiri vilio na vile maibada ya maziko niko nahubiri wa Kristo yao. Nikasema mbarikiwe, maana ninahubiri wa Kristo yenu lakini si wenu. Kama wa Kristo ni wa Yesu, Baba nipatie tena mafunuo. Baba, katika jina la Yesu, mji si ya wachawi, sio ya mtu, na wa Kristo si wa mtu, ni wako. Mpatie tena akili. Bwana alifunua akili, nikaletia vyombo nje. Maana hata pasta iko kwake atahubiriwa na niko pale pale. Amezuia nini? Basi amezuia kitu. Yaani mtu ambaye amezaliwa na Mungu, majaribu anayopitia inafunguaka akili ili apande kiwango cha juu Wanake unajua nini? Nilisikia nabii, ulisikia nini? Walisema bati nini? Bati nini? Bati nini? Safina ikasema ndio manyumba mnanizarau, mnanisumbua. Acha mimi nyamaza kimya, tutaonana pale mbele. Mtu ambaye aliokoka naye kuwa na Mungu hazuiliwi na jambo lolote. Anasema muniseme leo sina testa ingine, tutaoneshana kwa njia ya mwenendo. Wakati walishuka mtere, testa ilitokea, vula ilikuja, piga safina, piga nyumba. Safina nasema sawa, hapa tuko mtere. Vula ilitokea, haikupiga safina peke yake, walipigwa wote. Acha vurugo itokee, ipike wote, tujue wa Mungu wako wapi. Safina ikasema sina ubishi, mnipike. Na nyumba ikasema ndio, tupikane, mtugonge sibote. Mwingine aliishia kuzama, mwingine alipanda juu. Walimcheka safina, unajulikana ya kwamba walisema sasa huko hii ni chombo hiki kitabeba wakati ya vula. Eske batuka itengenezea mkartie bana wasema hauna akili. Safina kuisaidia wangetengenezea karibu na nini na maji, lakini wanatengenezea mkartie. Noa hauna akili. Acha watu seme hatuna akili, lakini tusimame pamoja na Bwana. Muda ilipofika safina alinyamaza. Alifanya nini? Alinyamaza. Na kunyamaza yake akasema tutaonana. Kazi itatuonesha kama tuko nani. Kwenye safina alianzia walimdharau, lakini kwenye alienda maliza kukua juu ya wote waliomtangulia. Mpendwa, kubali kuishi tabia ya Mungu, kubali matendo, kuishi sura ya Mungu. Maana kenye kinatafutwa wanatafuta sura ya Mungu ndani ya mtu ya Mungu. Na hatutafika mbinguni kwa sababu tuliomba, tulifunga chakula, tulihubiri injili, hata kama tunaomba mapepo zinaenda, Yesu atasema ondokeni, sikwajua tangu nini, tangu mwanzo. Ninahubiri kwangu nasema msifurahie mapepo ziko zinaenda wakati mnaombea watu. Hata matasa mnaombea wanazaa, tusifurahie na utasa watasa kuzaa, lakini katufurahie majina yetu iwe imeandikwa wapi? Ila ni sura yenye niko atosha watoto kundi ya Mungu kumiujiza. Niwarudishe kwenye msingi nani? Yesu. Uko wapi sasa? Sijui unanielewa. Na niko nataka sema unaweza anzia maisha ya wokovu mahali ya mbaya. Kilio kikubwa, lakini pale kwenye uko naanzia pasi kusumbue. Yesu alianzia muhori la ng'ombe, lakini hakumalizia pale, alimalizia Golgotha na ameitwa mfalme wa wafalme. Ila sura yenye uko ndani yake haiko njo problem, kumalizia mwayo njo problem. Kungali tumaini ya kubadilika siku ya leo, unaitwa mtoto ya Mungu. Andiko nasema waliomwamini aliwapa uwezo wa kuitwa watoto wa nani? Watoto wa Mungu. Na ni pale imesemeka nazia kusema mtoto ya Mungu ni mtoto wa Mungu ni Mungu. Mtoto wa nyoka ni nini? Mtoto wa simba ni nini? Na wewe uko eske uko sa Mungu? Pada ndero. Dada anasema tu kitu kangai. Haleluya. Na ni pale asubuhi ya leo nasema ninatamani identite ya Mungu ikuwe maisha yangu. Kale kapwe katoke asubuhi ya leo. Mpendwa, tunaenda. Tunafanya nini? Tunaenda. Unaweza sema mengi. Kuanguka kwa litawi juu ya mti haizuizake mti siendelee. Sekao lama che.
Chitoa. Achitoa aritoa mutu sichangaziza ti mutu shande rapi shande yandelea. Arekosa yau siliandirekelo voleta hika batakatifu. Biblia unabeba na sheria shetani wabeba mama eh. Ungeacha kimoya eh. Maombi unabeba na chuki wabeba eh. Ungeacha kimoya eh. Kasirani unabeba eh. Kasirani unatembea nao pamoja na jina la Yesu. Acha hasira, njoo utaonekana mbinguni. Kile ambacho umetia ndani ya safari yako kitakutenga na Mungu. Haleluya. Hatari ya kutokuishi sura ya Mungu, ama hatari ya kutokuwa na kitu cha faida katika maisha ya wokovu. Kitabu ya Mezali, nami namaliza. Utamalizia wapi? Utamalizia wapi? Haleluya. Mezali 21:16, karibu Swahili ya siku, Swahili Kongo. Mezali 21:16. Maana imewezesha watu kutangatanga. Ile kuhangaika, anasema hauna msimamo. Mtoto akizaliwa anatoka kalimoe, harudi yake tena mtumbu ya mama. Na maandiko nasema tunazaliwa kama mara ngapi? Ni wokovu tuliopata mara ngapi? Ushaka ipata. Wa mama. Alo. Usiwaze unyumba unachungwa na sura. Kuna wamama ambao wameegemea sura, wajue kinachochunga unyumba. Unyumba haichungwi na sura, inachungwa na tabia. Tabia yako njema inaweza kuvuta ule amjue Mungu wako. Kuna kiwango ambacho wababa hahubiriwi habari njema. Soma kitabu ya Petro. Wanaume wanahubiriwa kwa njia ya matendo. Siko kule, muda inaisha. Inataka isha. Kwa njia ya nini? Ya matendo. Wasichana wako. Wasichana tuko. Merci. Unapokubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, usikamate mirware kusema uko mbele ndani ya zambi. Kukua mbele ndani ya zambi ni kukua pupele ya mapepo. Buzuri habuko hapa, buzuri bunakuwa ndani. Kama na vitu yako. Na ile imewezesha wasichana mengi kujipotezea muda. Anavala nusu buch pamoja na kapasula nyuma, kanamwambia ile kipasula cha nyuma kukusaidia kinasemeka ati mjinga atalumia. Na bajinga wanafuatilia kipasula, ni kusema habana akili. Tumezaliwa mara ya ngapi? Tuwe na mwenendo unaolingana na mafundisho tuliyofanya nini? Tuliyopokea. Hatari ya kutokuwa na mwenendo unaolingana na mafundisho itakuwezesha kutangatanga. Mezali 21 mstari wa 16, karibu. Utatangatanga. Akunisomea nisomee basi. 21 mstari wa 16. Haleluya. Anayetangatanga mbali na njia ya busara. Merci. Swahili ingine. Atajikuta ametua miongoni mwa wafu. Swahili Kongo. Biblia ziko. Yes. Karibu mama. Hey.
Kwa mbio tunataka enda. Mtu anayehangaika na kuacha njia ya ufahamu atapumzika katika makutano ya wanini? Ya wafu. Kwa hiyo kuna mpendwa asikie, baba pandisha sauti akose ule asikie. Sijui unanielewa? Je, unanielewa? Kuna pumziko. Mtu anayehangaika na kuacha njia ya ufahamu atapumzika katika makutano ya wanini? Ya wafu. Achisema chino wikire. Achisema chino wikire. Munaona mkutano iko mtu anayetangatanga, manake inakufikisha kunivo ya kupapasa papasa. Ana utu, anabakia na maneno ya Mungu, lakini maisha yanasema Mungu hayuko. Inakuwa hivi, kinywa nasema ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya kwa msalaba, kuacha njia nimeokoka Merci. Na matendo ni shifo ya kuzima vyenye huko unasema. Unanisikia? Kinywa inaandika na matendo inafanya nini? Inafuta na mateso yetu yote. Amena. Sasa inakufanyizaka kutangatanga kwenye mshumbi ya Mungu. Anasema wengine watakuwa na vipaa vya kuwekewa mikono. Imani iko wapi? Maandiko yanasema tunapiga vita kwa ajili ya imani ya habari njema. Haleluya. Yaani wakati tunaokoka usitangetange, amini tu, usiogope. Simama imara katika msimamo. Hata vita inakuja sema sitoki. Hata upepeo inakuja unasema kuhangaika sina. Maana nakataa makutano ya wafu. Uko wapi mama? Umehangaika muda wa siku za kutosha mama. Mama umehangaika mpaka maisha yako ulishafananishwa na wapagani. Uko wapi asubuhi ya leo? Umezaraulika. Na Mungu alitufunza mkutano akasema, ukisema upendo usemewe, rudia. Na ukafika tu hapa tutakuchunguza na tutakusema. Muniseme. Mtu anakuwa kumbe unajielewa. Watu wanaweza sema. Unasema kenye wamesema, wamesema kweli? Eske maisha yangu haiko hivi njoo iko. Ukaona wanasema chenye wewe hauko, una nyama zako ati baba merci. Sina muda ya kutangatanga. Watanizuia na mie pale mbele. Unasema kwa majaribu na ni majaribu ya kujiletea. Tabia yako ndio majaribu yako. Na usemi yako kusema. Hey, walisema ambu, walisema nini? Ambu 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 nini? Eske ulikuwa pale? Ni bongo ni kweli? Na ile kenye kimeacha watu wanashindwa kufika mwisho mzuri ni kwa sababu walikuwa wepesi kusema kuliko kusikia na kunyamaza. Mtu wa malengo asemake mingi, anasikiaka na nyamaza. Anasema merci mumesema, lakini sitoki. Sifanye nini? Mtu ya Mungu ni kama vile siafu. Siafu ya kikamata analumaka bie. Na kuna kipindi ambacho ukamkokota kuliko kutoka anakatikia kumwili yako. Na njoo vile mtu ya Mungu iko.
Unakokotwa na masemi na madharau ya watu, nyamaza kimya. Nimemkamata Yesu, atanitetea, na kwa mwisho wa historia atawaelewesha mimi ni majaribu yako ni ya kwanza. Tuulize kama tuko napitia vya wapi. Ibongo ni kweli? Mimi nakwambia siku tulipoanza vita ni siku ulisema kuanzia leo sitafanyaka tena dhambi. Mnanielewa? Na siku ulisema hutafanyaka tena dhambi ilikuwa mwanzo ya mateso yako. Mmoja yangu nina vita leo. Shida si nyingine, shida yenye niko nayo ni kwa sababu sifanyake dhambi. Omuma moyo eshofranga sibasisirire bawako. Na chikundi chakafundisa abo sini ba patron. Tukani batukalia kushoko truth. Unaona mpango ya bapaga? Mimi najiuliza mbona mnakwazika mbio? Tuko kwenye mwanzo. Mpendwa, tunapanda viwango vingine. Haleluya. Tunapanda viwango vinini? Na niko nataka sema mama, usijicheleweshe mkale katabia kaangusha asubuhi ya leo. Umenielewa? Tunamaliza, tunataka omba. Umenielewa? Kale kenye ungali unazingatia kiko na kupemula, kanachelewesha na baraka zako toka Mungu. Kuna mtu aliombewa kwangu akapata muujiza ya Bwana. Alipoipokea hakujua muujiza alipata wapi, akajisalimisha tena kwa wapagani. Nikamwambia sawa, uende vizuri. Sisi ni kama banataka mumo. Munasho mumo ku. Abandu bo mumuibanga nasi mumo waho bagenda kandi bakashi yao. Nikasema ndio uende bie, mimi utanikutana niko hapa hapa. Maana kweli ya Mungu inatafutiwa. Ukajikuta huko na kweli acha kubabaika, sema watajileta wenyewe. Nilibaki hapa. Baada ya miaka 4 alishafika tena kila alichokipoteza. Nikasema baba, rehema inatosha, pokea. Iko nacho leo ananja cheka. Na mpaka ananja sema mama, Mungu wa mama yangu huyu sitamwacha. Ameshuhudia baada ya nini? Mpendwa, kenye uko kitokeze nje wa kushuhudia vile unafanana ndani. Haleluya. Ukristo si nje, Ukristo si maombi, Ukristo si maombi. Ukristo ni utu wa ndani. Na itakuwa kama mtu wako wa ndani haya okoka, haya zaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Utajekazaka mu ya Mungu na wa ndani atatokezaka ya kufanana wa ndani. Je, ungelitamani vraiment asubuhi ya leo unasema mtu wangu wa ndani afanye nini? Afunguliwe. Nachekale kwa wairo Mkristo we bituta checho. Wabiri bya muombaji lakini mundu wa musi si muombaji. Wabiri bya Mkristo hiya mia mundu wa musi arata byamde. Shalata bya Mkristo. Onda tunge kopo ye nido. Yeba kandika kwa mbinje ni nido. Mendani hamuna kitu. Uko wapi mama yangu, dada yangu? Tameshapemuka hata. Kweli hapa hakuna maneno ya kusema siku ya kusaidiwa kwako ni leo. Na kama unataka msaada ni siku ya ngapi? Ni leo. Haiko kesho. Ya kesho wenye walikatakatiwa ile jana hawakukuwa na jua watakatakatiwa. Walilala ni wazima, wamelamuka marehemu. Sasa wameenda wapi wenye hawayaokoka? Wengine wanafanyaka maksida hapa mjini ya Butembo, wanaenda kama vile ni wazima, wanarudia ni nini? Merci. Akaenda mwile sura haja kubali Yesu kwa kweli, mtu wa ndani angali na problem, anaenda wapi? Tunaenda shukuru Mungu. Unataka kujiombea? Andiko nasema anaye tanga tanga mbali na njia ya ufahamu atapumzika katika makutano ya nini? Ya wafu. Akaiko kwa chikachi arelohoka koshi na biringiro omu makutano waba uwabaholi. Mezali 21 mstari ya 10 na ngapi? Na 6. Mama, umehangaika muda wa miaka, imekurudisha mtabia ya wafu mbele za Mungu.
Aliyekufa kinachoandaliwa kwake ni kumpeleka katika nchi ya wafu. Na maisha ya kiroho ukakufa tu kuzambi, hauishiki tena kule, maana kule umekufa. Unakuwako unaishi ndani ya uzima ya milele. Sasa ulizo mwale kule kuzimu kuse mwana hola. Mtu akazimia hapa mzikaki. Ni kweli ni bongo? Sasa kuzimu haya kuzika kwa sababu ulizimiaka hauya kufa. Kubali leo ukufe. Papa, eska ulikufaka? Mbinguni kutaingia waliokufa katika dhambi. Wagalatia 3:3 inasema kwa maana nimekufa na uzima wetu umefichwa ndani ya Kristo katika Mungu. Ukabiswa mu Kristo na Mungu. Mikono ya kuiba eske ilikufaka iko mu Yesu na Mungu. Abadi tuulizane. Haleluya. Unafichwa mu Kristo tena munani? Eske hii macho ya kuangalia vituruturu itakuwa mwenye unafichwa mu Yesu na Mungu? Badi tuambiane kweli. Acho cha chisomo. Pokea gari na irisi, utapokea nini? Haiwezi toka kwa madhabahu ya Bwana vikupate kwa sababu uchafu iko ndani. Haleluya. Kuna mtu aliombewa Mungu akambariki, lakini pesa ziliongeza isha kwa sababu alipobarikiwa dhambi ilikuwa wapi? Ndani. Alishabakia tena kuzero. Leo tena anaanza nyenyekea, anasema Mungu anisaidie. Huyu mtu iko na neema. Nikasema sawa. Na mimi ndani nasema bakia pale. Kuna mtu ambao usikimbilie mbio. Afundishiwe kwanza anje pata nini? Akili. Dada yangu uko wapi? Umejipata? Tuko msafari. Mateso haitengake mtu ya Mungu mkitu alichoitiwa. Lakini mateso inakuoneshaka wewe ni nani. Jeshi wa kweli risasi alishipigaka mgongo, ninashipigaka wapi? Muko majeshi hapa. Hapa na hapa kwa masemo ulishakimbia. Unajiombea unasema Mungu tunisaidie siku ya leo. Nani amejikuta ile ni shida yake? Mama alishasumbuka ta. Ni kweli. Mama nakwambia iko kweli tena ni amina. Kuna shida nyingine mwingine uliokoka ukasema unaokoka, ulifikia na tuko mumaimarisho. Mea tukugusia habari za zambi inatokaka namna gani, utaishia kama mwisho mbaya. Itakufanya kuwa libili. Kuti wabi alihereko. Eri kuha haya bandu meno Mungu shale hai esere mule nachi. Kama uko kule sema ati basi na mimi leo nisaidie tu. Na ukajikuta inawezekana usishimame hata unaweza baki. Tunaenda. Ndio chisanja cha mabitu kwa muti siche ndizo ziachi. China ndizo za muti. Kuanguka kwako haitazuia mbingu sipate watakatifu. Na kama unakatala utakatifu, elewa watakatifu wako. Zaburi imesema watakatifu walio duniani ni wale ambao Mungu anapendezwa. Kitu ya pili anatuambia kitu cha lazima kwa mtu ambaye ameokoka ni kuishi mwenendo unaolingana na mafundisho ya habari njema. Ngasuba mwanzo mwa. Achindu cha kasatu, senye unaishi ile maisha, unapiga vita kwa ajili ya imani ya habari njema. Nani amenielewa? Tunapiga vita kwa kupigania chenye chiko wapi? Usipigane vita kwa ajili ya vitu vya tunatafutaka. Maana mwenye kufika mbele nisema ni umasikini uko wapi? Uko mkichwa. Mkichwa mkakuwa hamna kitu, enda elewa kumaisha na kumfuko hamna kitu. Maana mkichwa hamna. Na ndani yako mkakuwa hamna kitu, hata unasema.
Unaamini hatutaona nyuma yako kitu. Yesu akasema msiponiamini ya kwamba niko, muangalie kazi. Nyuma yako kuko nini? Yeye tutambulishe leo. Ambia tu Mungu nisaidie. Ambia tu Mungu nisaidie leo. Hii ni maimarisho. Tunaandaa majeshi wanje isha kwa msafu watatikisa mgini ya Butembo. Butembo haitatikiswa na mamilioni, itatikiswa na mtu mmoja aliyetengenezwa na Bwana. Hatutaogopa, hatukupokea roho ya utumwa inayoleta oga, ila roho ya mwana wa Mungu inayoita Aba Baba. Mwa ile roho unaoku yake unanenepa namna gani, unamuonaka kama mapanzi. Mtu ya Mungu aliyezaliwa na Mungu kwa kweli haogopaki. Kuna mtu alituma kunifunga kwa M23, nikasema ninaenda. Administrateur wabo, nikasema kama Mungu yu ndani yangu atanitetea. Fimbo alizoandaa kusema wanipige, nikasema Mungu ihakikishwe leo kilichotendeka kwa Hamani kitendeke kwake. Kilitendeka na kilikuwa. Mimi nakwambia tunaweza ishi katikati wanaoitwa madui, lakini kuna kipindi watalazimisha kututetea. Musa mbele ya Farao, Farao kumfanya kitu, hakujua ni nani aliye ndani ya nyumba yake na ni yule aliyetafuta. Tunaenda shukuru Mungu. Unajiombea unasema Mungu nisaidie.